Hey, habari tena. Tunaangalia sifa za upendo. Ni nini sifa ya upendo? Well, upendo ni kifaa kinachotupa viongozi bora. Upendo hautupi tu viongozi, lakini unatupa viongozi bora. Na napozungumzia kiongozi, sizungumzii nafasi. Sizungumzii nafasi kama ya rais, sizungumzii nafasi ya kisiasa, sizungumzii nafasi ya kidini, sizungumzii nafasi ya kiutawala sehemu yoyote. Nazungumzia kiongozi kama mwana mapinduzi, kiongozi kama mwana mabadiliko, kiongozi kama mtu ambaye akiliona tatizo anakaa chini na kutengeneza mikakati ya namna gani anaweza akalitatua tatizo. Na ndio maana mpaka sasa hivi dunia ina shida kwenye tatizo la uongozi. There is crisis of leadership. There is crisis in leadership. Tuna tatizo la viongozi kwa sababu watu wengi mentality au attitude zao au mitazamo yao ina base kwenye kuangalia tatizo na kuona kama kuna wengine ndio wanaotakiwa kutatua hayo matatizo. Watu wengi wanaona kuna matatizo fulani kwenye dini, labda doctrinal error, matatizo ya kimafundisho, lakini unaona watu wanakaa tu na kulalamika, oh, hawa wanapotosha watu, hawa nani, lakini huoni anafanya impact yoyote, anajaribu kulitatua tatizo. Kwa hiyo upendo ndio unaotuzalishia viongozi bora. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu yoyote ambaye yuko mstari wa mbele kulitatua tatizo. Kiongozi ni mtu yoyote ambaye yuko mstari wa mbele kutokulipita tatizo. Kiongozi yoyote akiliona tatizo, mtu yoyote ambaye akiliona tatizo haishii tu kulalamika, bali anachukua hatua madhubuti za kuhakikisha kwamba analitatua hilo tatizo. Kwa hiyo we have crisis in leadership katika maeneo ya uongozi. Watu wengi anakuambia nikiwa mbunge nitafanya hivi, sijui nikiwa rais nitafanya hivi. Show us your results before getting a position. Tuonyeshe matokeo yako, nini umefanya kabla hujataka sisi tukupe position kama wananchi. Kwa upendo ndio kifaa kinachotuzalishia viongozi bora, kwa sababu kiongozi yoyote ni mtu ambaye akiliona tatizo halipiti. Akiona mji ni mchafu anachukua hatua ya kufanya. Akiona sijui amepanga labda anaona chooni hakuna maji, anachukua hatua. Haanzi kusema oh, wapangaji wenzangu sijui hawajachota maji, wapangaji wenzangu sijui mimi kila siku ndo nasafisha. Ndio maana wewe ukawa kiongozi, maanake kiongozi unakuwa una jicho la kuliona kwa sababu una upendo. Kwa sababu una upendo. Kwa hiyo ule upendo unakuwa ni kifaa kinachokusaidia kuliona tatizo, na unapoliona tatizo hauishii tu kulalamika, bali unachukua hatua madhubuti.